Za kupandikiza mimba
Shilingi
shilingi za Kitanzania 14 milioni.
ngapi?
Huyo mtoto wa dawa, mtoto huyo wa jicho au bibi. Gazeti la Mwananchi wameweka hiyo habari, lakini unaambiwa habari hii inatoka Dar es Salaam ambako wakati hospitali ya taifa ya Muhimbili, ngoja nikusomee kidogo hii habari hapa. Wanasema wakati hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH si ndio? Wakati hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH ikitimiza miezi 4 tangu kuanzishwa rasmi kwa kitengo cha upandikizaji wa mimba yani IVF, gharama za huduma nazo zimetajwa sasa hivi ni shilingi milioni 14. Wadau wamepaza sauti kupandikiza mimba, kupata mtoto kwa waliopata changamoto kupandikiza ile mimba, yeah.
Mm.
Ili uweze kupata JP 2025.
Ah.
Wewe usilete maneno.
Yeah.
Njia nyingine zimeshindikana, Uncle BK.
Imekuwa ni tuliamini ni faraja, lakini bado inaendelea kwenda kuwa changamoto kwa wale wasio na uwezo wa kuweza kuwa na hizo milioni 14 kwa ajili ya kupandikiza mimba.
Wasio na uwezo wa
Kuwa na hizo milioni 14 za kupandikiza
hela.
Wewe unajua si
mimba. Kwani unajua uwezo gani?
Ajua uwezo wa mayenu.
uwezo gani?
Ya, nafikiri tulikuwa tukishuhudia watu wengi wakitoka hapa nchini kwenda nje ya nchi kwenda kupandikiza ujauzito, na ilikuwa ikisemekana kwamba gharama ni kubwa sana za kupata tiba hiyo, na vilivyoanzishwa hivi vitengo hapa nchini Tanzania, tukasema sasa angalau auheni tunaipata, lakini bado imekuwa ni shubiri kwa wale wasio na uwezo wa kipato hicho. Utaiangalia milioni 14 kwa wale wenye nazo hela ndogo sana, lakini kwa mimi na wewe ambaye tunaifikiria shilingi 5,000 ya kula kwa siku ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naamini serikali imesogeza hii huduma kwa ukaribu na urahisi kuwepo hapa nchini, lakini bado inapaswa kuwa na jicho la tatu kuangalia gharama ya upandikizaji wa mimba. Milioni 14 ni nyingi sana, na sio wote ambao wanaweza kuwa na hiyo fedha. Lakini time hiyo hiyo wakati tunafikiria gharama ya upandikizaji wa mimba ni kubwa, mimi bado sielewi. Kuna baadhi ya watu sijui ni watu wa aina gani na sijui wameumbwa vipi.
Mm.
Wakati sisi tunalalamikia gharama ya milioni 14 ya upandikizaji wa mimba, kuna mtu leo anapata mtoto anamtupa.
Mm.
Kuna mtu anapata mimba anakwenda kuitoa, wakati watu wanagharamikia, wengine wanaenda hadi kwa waganga kwenda kutafuta mtoto.
Toto.
Lakini mimi niseme
Wengine kwenye maombi.
Mm. Mtu anakesha,
wengine sijui unanielewa.
Ndio.
Na wengine wanafikia hatua wanafanya maamuzi magumu kweli kweli. Mtu anatoka nje ya ndoa yake.
Kwa hiyo wewe unaonaje sasa kwenye hiyo milioni 14 wadau wamepaza sauti, na wewe naona ni miongoni mwa wadau ambao wanalalamika.
Yes, mimi nasema
wanapaza sauti.
Kwa hiyo wewe unasemaje? Unaishauri nini serikali au hospitali ya taifa ya Muhimbili?
mimi ni shauri serikali katika hiyo milioni 14, basi ikiwezekana milioni 10 itoe hiyo serikali, alafu hao watu wengine wajipapatua kwenye hiyo milioni 4, at least basi watu wengi wapate watoto.
Kwa kifupi tu.
Kila mtu ana hamu ya kuwa na mtoto, kila mtu ana hamu ya kuwa na familia, lakini mtoto kwa milioni 14 shughuli.
Kwa ndio maana nikusikie ndaki alafu niulize swali ambalo tunaweza tukasaidiana hapa. Ndio.
Nafikiri ungeuliza swali kwanza.
Wewe weka maneno kwanza.
Ukizungumzia milioni 14 si gharama nyingi la
Upate mtoto wa dawa.
yani milioni 14 kiukweli ni huo ni mwiba mwingine, na inaleta shida hasa inapokuja kwenye swala la malezi vile vile, kama ulivyozungumza bwana, mtoto wangu inakuwaje una milioni 14, si unaelewa?
Alafu mtu ampige mwanao. Mwanangu wa dawa huyu. Kabisa.
Kwa hiyo inaleta shida kwenye malezi, lakini pia jamii tunajenga jamii ambayo itakuwa na ubaguzi wa hali ya juu sana.
Sawa. Kwenye umekuta, naomba na msikilizaji nao unisaidie, tutaleta ujumbe wako hapa mfupi, tulete mjadala kidogo.
Mm. Mm.
Namba ya message ni 0755 096159.
Mm.
Mmeitwa kwenye kikao cha ndugu yenu.
Mm.
Ana changamoto.
Mm.
Anataka mfanye mchango apate milioni 14 apate mtoto.
Mtamchangia ndugu yenu? Kumbuka ni tatizo, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine.
Ndio.
Ni maradhi yanayopelekea yeye asiweze kupata ujauzito kwa njia ya kawaida.
Ndio.
Mtakuwa tayari kumchangia ndugu yenu apate milioni 14 akapandikize ujauzito apate mtoto?
Matatizo ya kila familia tunayajua. Mimi nitachangia, binafsi nitachangia.
Wewe utachangia. Na mimi nataka useme hivyo ya binafsi.
Lakini nisikilize.
Uncle BK, kumchangia ndugu kwenda kuleta mtoto huyo wa dawa kwenye familia yenu, mtu amehangaika muda mrefu labda kama vile anahangaika.
Sichangii. Sichangii. Sichangii, nakurudia tena, sichangii.
Mwenyewe anataka hautachangia.
Usiniulize kwa nini. Sichangii tu.
Msikilizaji, namba 0755 0961 59, au weka comment yako hapo. Mtamchangia ndugu yenu ambaye anataka kwenda kupandikiza mimba. Unaweza kumchangia ndugu yenu ambaye anataka kwenda kupandikiza ujauzito milioni 14, aende pale hospitali ya Muhimbili aweze kupata na yeye mtoto japo wa dawa.
Nimekwambia familia zinategemea.
Weka maoni yako hapo msikilizaji, sisi tunaheshimu sana.
Unajua hali inakuwa kama unavyotaka kufunga ndoa.
Tusaidie milioni 14 ya mchango, utamsaidia?
Unasikia hali?
Tunarudi.